Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakusogezea story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today ikiwa ni Jumanne poa kabisa ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, kubwa kabisa kwenye entertainment industry worldwide ni kuhusiana na wateule wa tuzo za MTV EMA ambao leo hii ndio wameweza kutangazwa kutoka Afrika. Kwenye kipengele chetu kile cha Best African Act, mastaa mbalimbali kutoka Afrika wameweza kung'ara pia katika vipengele hivyo. So kupitia E-Trending ya Rick Media na kusogezea vipengele mbalimbali ambavyo mastaa mbalimbali duniani wameweza kutajwa, lakini pia ni kujuze mwanamama Lady Gaga ameng'ara katika vipengele 7, ndiye ambaye ameongoza katika wasanii ambao wametajwa sana katika vipengele mbalimbali kwenye tuzo hizi za MTV EMA. So stay with me, nikutajia listi ya wasanii mbalimbali ambao wametajwa katika tuzo hizi za MTV EMA. Nikianza kwenye kipengele cha Best Video, jamaa anayefahamika kwa jina la Billie Eilish, yeye kupitia video yake ya Everything I Wanted, lakini Cardi B, WAP featuring Megan Stallion ameweza kutaja katika kipengele hiki. Pia DJ Khaled kupitia ngoma yake ya Pop Star featuring Drake, Karol G, Tusa featuring Nicki Minaj, Lady Gaga, Ariana Grande, Rain on Me, Taylor Swift, ngoma inaitwa The Man. Lakini pia The Weeknd ameweza kufunga list ya wasanii ambao wametaja katika kipengele hiki cha Best Video kupitia ngoma yake ya Blinding Lights. Lakini kwenye kipengele cha Best Artist kuna Dua Lipa, kuna Harry Styles, kuna Justin Bieber, Lady Gaga, Miley Cyrus, lakini pia The Weeknd naye ametaja katika kipengele hiki. Kipengele cha Best Song kuna BTS Dynamite, DaBaby kupitia ngoma yake ni Rockstar, by the way, Rockstar featuring Roddy Ricch. Lakini pia Dua Lipa kupitia ngoma yake ya Don't Start Now, Lady Gaga, Ariana Grande kupitia ngoma yao ya Rain on Me, Roddy Ricch kupitia ngoma yake ya The Box, The Weeknd Blinding Lights pia imetajwa katika kipengele cha Best Song. Kipengele cha Best Collaboration kuna Blackpink, Selena Gomez, ngoma inaitwa Ice Cream, Cardi B, WAP featuring Megan, by the way ngoma inaitwa WAP. Ngoma nyingine ni DaBaby of course, ngoma inaitwa Rockstar akiwa ameshirikisha Roddy Ricch, Justin Bieber Intentions featuring Quavo, Karol G, ngoma inaitwa Tusa featuring Nicki Minaj, Lady Gaga, Ariana Grande, ngoma inaitwa Rain on Me, Sam Smith na ngoma inaitwa na Demi Lovato, ngoma inaitwa I'm Ready. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Pop kuna BTS, kuna Dua Lipa, kuna Harry Styles, kuna Justin Bieber, kuna Katy Perry, Lady Gaga, Little Mix. Kipengele cha Best Group kuna 5 Seconds of Summer, Blackpink, BTS, Core X Hale, lakini pia kuna CNCO, kuna Little Mix. Kipengele cha Best New kuna Benny, kuna DaBaby, kuna Doja Cat, kuna Jack Harlow, kuna Roddy Ricch, kuna Yungblud. Kipengele cha Biggest Fan kuna Ariana Grande, kuna Blackpink, kuna BTS, kuna Justin Bieber, Lady Gaga, Taylor Swift. Kipengele cha Best Latin, by the way hiki ni kipengele kipi ambacho wamekiongeza sasa hivi au waandaaji wa tuzo za MTV EMA. Kuna vipengele vitatu ambavyo vimeongezwa hapa. So kwenye kipengele cha Best Latin kuna Anuel AA, Bad Bunny, J Balvin, Karol G, Maluma, Ozuna. Kipengele cha Best Rock kuna Coldplay, Green Day, Liam Gallagher, yes. Kuna Pearl Jam, kuna Tame Impala, kuna The Killers. Kipengele cha Best Hip Hop kuna Cardi B, DaBaby, Drake, Eminem, Megan na Roddy Ricch, bila kumsahau Travis Scott. Kipengele cha Best Electronic kuna Calvin Harris, David Guetta, Kygo, kuna Marshmello, kuna Martin Garrix, kuna The Chainsmokers. Best Alternative hapa yupo Blackbear, kuna FKA Twigs, Hayley Williams, Machine Gun Kelly, kuna The 1975, kuna 21 Pilots. Video for Good, hiki ni kipengele kipya pia, ndo katika list ya vipengele vipya vitatu ambavyo vimeongezwa. Kuna Anderson .Paak, Lockdown, David Guetta, Sia, ngoma inaitwa Less Love, mwingine tena ni Demi Lovato, ngoma inaitwa I Love Me, Ha kupitia ngoma yake ya I Can't Breathe.
Jorah Smith, ngoma inaitwa By Enemies. Lil Baby kupitia ngoma yake ya The Bigger Picture. Kwenye kipengele chetu sasa sisi wa Africa, kipengele cha Best African Act hapa. Hapa ndipo watu wameweza kushikana shikana sana hapo kwenye kipengele cha Best African Act, ambapo tunamuona Burna Boy kutoka Nigeria, Rema kutoka Nigeria, Master KG kupitia ngoma ya Yerusalemu. Hii ndio ngoma ambayo imempa sana credit huyu jamaa, lakini bila kuwasahau KabzaDeSmall and DJ Maphorisa kutoka South Africa, lakini pia Sheebah kutoka Uganda ndiye ambaye anaiwakilisha Afrika Mashariki, bila kuwasahau Gazmawete kutoka nchini Congo. So hiyo ndo listi kamili ya wasanii ambao wametajwa katika vile vipengele vya tuzo za MTV EMA kupitia E-Trending. Tumekusogezea hivyo vyote. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Camon 15, simu mpya kutoka Tecno Mobile Tanzania. See you next time.